Kuwa makini sana.
Sawa.
Katika himaya hii kuna watu wanacheza na mimi.
Sawa.
Sawa mzee wa mila?
Sawa.
Jogea, umakini unahitajika.
Nani kasema bwana mkubwa na kuvalia koti mpaka chini? Kwako la kwako la Nyakatinde kasema nani kasema bwana mkubwa na kuvalia koti mpaka chini? Kwako la kwako la Nyakatinde kasema nani kasema bwana mkubwa na kuvalia koti mpaka chini? Kwako la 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 Nyakatinde kasema nani kasema bwana mkubwa na kuvalia koti mpaka chini? Washirika wenzangu, hivi mtakuja kukomaa lini kwenye kazi yenu?
Kwa nini mkuu unasema hivyo?
Ili kombola mlikuwa mmeliweka wapi?
Mkuu, ili kombora tulimtegea mfalme.
Ni kweli mkuu, ile kombora tulimtegea mfalme.
Na kwa nini amebaki nalo yeye mpaka nikalipata mimi? Jamani, kuweni makini sana na kazi zenu. Mfalme ametamka kwamba akija kugundua kama kuna watu wanamloga, anakuja kumuua mtu, na tena na kuchomwa moto kabisa. Kuweni makini.
Kama unaweza jiokoe.
Siku zote Mungu hajaribiwi.
Utaona.
Wai.
Hapo bado hujasema. Utaona kama unaweza.
Iko siku mtajua ukweli wake.
Muone. Hana hata haya.
Na umepatikana leo mtabiri.
Naka utapatikana mwaka huu atakoma.
Hapo bado.
Wewe mtabiri, tulikuamini sana na tukakuona mtu mwenye roho nzuri. Kumbe ni una roho mbaya kiasi hicho. Ulimbaka mdogo wetu na kumtorosha mpaka sasa tujui alipo. Muone vile.
Usiolijua sawa sawa na usiku wa juzi.
Unaongea nini wewe? Eh?
Muone kwanza vile. Leo kapatikana, mpelekeni huyo akaadhibiwe.
Patikana, mpelekeni akaadhibiwe.
Mwaka huu na bado atakoma.
Shida gani tena tunaanza kuzuiana mbele? Mimi nataka niondoke hapa niwahi saizi.
Dada, mimi nakwambia hii njia mbaya.
Njia mbaya ina nini Kidawa?
Angalia. Nyie mnafanya nini hapa? Sinawauliza nyie mnafanya nini hapa? Najua mlivyo navyo. We mchawi, naomba hayo maji ya maiti. Na we mchawi, naomba mfuo ulionao. Mnachokifanya hapa sio kitu chema kwa watu wema.
Naumia. Naumia. Wewe nani? Nisaidie.
Pole sana mtabiri. Hivi mbona unakumbwa na misukosuko kiasi hiki?
eh?
Nimeamini watu wanabadilishagwa na watu.
Nimetokea kukuonea huruma sana. Rafiki yangu Meena amenipa taarifa kuwa Mfalme Lukila alitaka kukuua, nami ndo nikachukua majukumu ya kukutafuta.
Nyika rafiki yangu, una habari yoyote kuhusu ngome hii?
Habari gani hiyo Meena?
Mfalme Lukila ametoa amri mtabiri auawe.
Toba, mtabiri auawe?
Ndiyo.
Hivi Meena, unavyoona mtabiri anaweza kuua? Mtabiri anaweza kubaka?
Hata mimi siwezi kuamini hilo swala. Kwa roho ya mtabiri, hapana, nakataa katu katu, katu katu nakataa.
Mfalme Lukila anatakiwa awe makini sana kwenye swala lake la upelelezi. Mtabiri hawezi kufanya hivyo. Amuue.
Nimeamini watu wanabadilishagwa na watu. Sikuwa najua mie, nilikata katukatu. Wazuri wanafanywa wabaya, hakuna lozaliwa nalo mbaya. Wanalipo baya kubaya, binadamu hao binadamu. Tumekuwa kama wanyama porini, tunauana, tunauana kwa nini? Mwili wa mwanadamu umekosa thamani, tunauana, tunauana kwa nini?